Kuna kitu ambacho sijakipenda kama Sonia kutokezea kwenye house ya Baba Karobo na mkewe Mdoli wakiwa katika harakati za kwenda kuogeshana. You know that natamani kuweza kulea, si ndio? Na tumekubaliana kwamba at least basi Mdoli ampe Baba Karobo mtoto mmoja au pacha ili tuweze kuenjoy zaidi. Lakini hiyo sio matters kwetu. Cha msingi ni kuweza kufocus kwenye situation ya Sonia kuweza kuingia hapa ndani. Dhumuni lake kubwa ni nini? Na majira haya amekuja peke yake, na kuna kitu gani ambacho amekijia zaidi kama sio kuleta mtafaruku na ugomvi humu ndani? Anyway, hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, ukimtazama vizuri Kichupa na kama umemsikiliza vyema, amemsihi Karobo kwamba kama kuna jambo lolote ambalo litaendelea humu ndani anapaswa kumwambia Mdoli au Baba Karobo. Sasa ni kweli amemtengenezea njia nzuri ya kuweza kuwasilisha mambo mazito ambayo huenda yakatokea humu ndani kipindi Kizibo yupo, na kama kuna matukio ambayo atakuwa akiyafanya yeye kama Kizibo, anapaswa kumwambia Baba Karobo kwa maana baba yake, au Mdoli mama yake. Lakini tukimtazama Mdoli alikuwa ni mtu ambaye anamwamini sana Kizibo. Sasa kama ikatokea Kizibo akawa ana ushirika na mtu mwingine, aidha babake mdogo na Mdoli au Sonia, na Karobo akawa ameona, atakuwa na percentage za kumwamini Karobo kwa situation hiyo. Yani kama Karobo akayafesa hayo matukio na mipango akawa ameisikia labda ama kuona, alafu akaja kumwambia Mdoli kwamba mama, nimeona Kizibo na fulani wakipanga ABC. Mdoli atamchukulia Kizibo kama mtoto ama ataona kama ni uchonganishi ambao labda yeye Karobo na baba yake hawana mpango mzuri na Mdoli. Sijui kama na Kizibo. Sijui kama nielewa hapo. Yes. Tuache hiyo concept, nitaianalyze vizuri hapo mbele. And concept ya tatu, Remi na Mr. Midevu. Nilishawaambia tokea awali kwamba Mr. Midevu yeye tabia yake ambayo yupo nayo kwenye hii series ni kumtafuna mwanamke kisha kumwacha. Sasa hivi karibuni Remi ananasa kwenye mtego Midevu, na bahati mbaya Remi ana kiburi na majibu ya fedheha sana kwa mdogo wake Patronize pamoja na mama yake. Sasa kijacho huenda kikawa ni kibaya zaidi, na ubishi alionao Remi ndio utakaomponza kwenye maisha yake. Na concept ya mwisho, Karo na mama yake Remi hawaelewani. Swali linakuja, Patronize atasaidiwaje ingawa mama na binti kwa maana ya Remi hawampendi Karo? Na ni majuto kiasi gani ambayo yatakuja hapo mbele? Just relax, nitakusuka ubongo vizuri ili uweze kunielewa. Hizo ni concept nne. Anyway, karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe kwenye hizi concepts nne, lakini kuna moja ambayo haitakuwa na mashiko sana, ila hizi tatu ndizo za muhimu ili tuweze kuifocus next episode. Tukianza na concept ya kwanza, ujio wa Sonia hapa nyumbani kwa Baba Karobo, nafikiri kwa sababu amekuwa ni mwanamke wa kutangatanga, hana maeneo sahihi ya kuweza kukaa, kwa hivyo amekuja hapa ili kujishikiza kwa Baba Karobo na kueleza kwa mara nyingine tena hisia zake, walau aone je, anaweza kumsamehe ama hawezi kumsamehe. Na baada ya hapa, katika jaribio lake la pili kama sikosei la tatu, kuweza kumshawishi Baba Karobo ili awe naye, lazima atakwenda kufanya uamuzi mwingine mzito zaidi. As tumeona kuna picha fulani zikitrend kwenye upande wa Facebook, zikionyesha Sonia akiwa na Roy, mwanamke pekee ambaye alionyesha ukatili kwenye series ya Baba Yangu Kipofu akiwa mama yake na Karobo. So huenda kukawa kuna ushirikiano kati ya hawa wanawake wawili katika kumkandamiza Mdoli ili Sonia aweze kumpata Baba Karobo. Kwa hiyo huko mbele kuna mengi zaidi matamu, lakini nikawaza kwamba Hapa nyumbani kwa Baba Karobo yupo Kizibo, si ndio? Na sijajua for this time yupo wapi kwa sababu kuna ukimya hapa ndani. Na vipi kama akaungana na Sonia katika kumkandamiza Mdoli kwa sababu hampendi, yani Kizibo hampendi Mdoli. Kwa hiyo anatamani kuweza kuandaa kandamizo fulani. Kwa hiyo ushirika wake unaweza kuwa ni mzito zaidi, na nina mashaka, sitamani Sonia aweze kuface au kumeet na Kizibo kwa sababu mpango unaweza kuwa ni mbaya zaidi kwa upande wa Mdoli. Hiyo ni concept ya kwanza, and natamani sana kuona wanaenda kuogeshana bana. Hey, si tunatamani kuona Mdoli ana mimba atuzalie katoto tuweze kulea. Then concept ya pili, Karo na mama yake na Remi, as usual nimesema kwamba au tumeona wakiwa hawana mahusiano mazuri, na nikasema kwa sababu hakuna mahusiano mazuri, even Remi mwenyewe ni mbogo kwa mdogo wake Patronize, na amekuwa na maneno ya kadhea au tuseme kadhia fedhea kwa mama yake. Ninawaza kwamba kama Karo akaja kuonekana ni msaada mkubwa kwa Patronize, basi kinywa cha mama yake na Remi pamoja na Remi kitafungwa, kwa sababu Remi hivi karibuni anakwenda kutafunwa na Mr. Midevu, na baada ya kutafunwa anaachwa, si ndio? Baada ya kuachwa anarudi nyumbani akiwa anatota jasho, kilio kimemfikia, machozi yanamwagika mpaka kwenye kiuno. Kwa hiyo tunasema Karo atakapokuja kumsaidia apatronize katika harakati zake za mziki, atakuja kuonekana ni mwanamke ambaye sio wa kubezwa kama jinsi ambavyo wanambeza kwa wakati huu. By the way, inauma sana. Sasa kile ambacho Remi kitakwenda kumkuta na majibu ambayo alikuwa akimjibu mama yake pamoja na Patronize kama mdogo wake, lazima kitamfundisha kwenye maisha. It is the second round, anakwenda kufundishika labda, na nafikiri Remi baada ya kutendwa na Mr. Midevu anaweza kumrudia Kizito. Sasa bahati mbaya sijui, lakini anyway, tukimalizia concept ya mwisho, kwa sababu concept ya Remi na Midevu nimeshaiunganisha kwenye concept ya Karo na mama yake na Remi. Concept ya mwisho ni Karobo na Kichupa. Soon Omar anakuja kwa lengo la kumsaidia Karobo kuweza kupambana na baadhi ya mambo yatakayotokea pale nyumbani ili Mdoli awe salama. Sasa Kichupa au Kisoda amempatia kazi Karobo ya kuweza kumwambia Mdoli au baba yake baadhi ya mambo ambayo yata happen hapo nyumbani. Swali linakuja pale ambapo Karobo atakuwa akiona matukio mazito ambayo maybe Kizibo atakuwa akiyafanya kwa ajili ya kumdunga Mdoli. Sasa atakapokuwa anamwambia atakuwa tayari kuweza kumuelewa, as nimeanalyze pale mwanzoni kwa undani zaidi. Na nafikiri itakuwa ni ngumu, lakini what should be done? Inabidi Kichupa kwa akili zake, kwa sababu ameonekana akiwa na maumivu ya kichwa. Sijajua ni ishara ya nini na nimeshindwa kuelewa. Sijajua, labda kama wewe utakuwa umeelewa, kwa sababu haya maumivu ya kichwa na ukimwangalia Kichupa ni mtu fulani hivi. Yes. Kwa hiyo Karobo itafika wakati sasa, kwa sababu atakuwa akisikilizwa na mama, lakini mama atakuwa ni kama anapuuzia, ataenda kumwambia baba, baba atakuwa anaelewa kwamba anachokisema Karobo ni sahihi. Kwa hiyo baba, kwa maana baba Karobo akienda kumwelekeza Mdoli kile ambacho Karobo amekisema, Mdoli anaweza kuwa mkali kwa sababu anasimama upande wa Kizibo. Kwa hiyo lazima kuna matokeo mazito ambayo yatakuwa yanafanyika hapa nyumbani ili Mdoli ajione kwa macho na kuheshimu kile mtoto alichokuwa anakizungumza pamoja na mzee, kwa maana baba Karobo alichokuwa anakisema. Lakini mwisho wa yote wakaoge leo, waoge, au nyie hamtaki? Anyway, ni na mengi sana ya kuzungumza. Concepts zangu za leo zinaishia hapo, lakini kuna mambo ya msingi tujifunze zaidi. Tumemwona jinsi ambavyo Karo ananyanyasika. Yes, ni mwanamke ambaye ana moyo wa uvumilivu. Kuna wakati kwenye maisha unaweza kuwa ni mzuri, lakini ni mzuri kwako binafsi, kwa watu wengine unaonekana kuwa mbaya, hauna kitu mbele yao. Kwa hiyo tujifunze kuishi na mazingira tulionayo. Siku zote furaha, ili uwe na furaha, jifunze kuitafuta mwenyewe. Yaani usitegemee furaha kwa mtu au usiweke furaha yako kwenye kitu fulani, ni mbaya sana. Kikiondoka furaha inakuwa imeondoka. Mfano, furaha yangu ni mimi kwenda kuoga na kuonekana nimevaa vizuri, ndio najipatia furaha. Sasa sio niweke furaha yangu mimi labda nikinywa soda, Ndio tunapata furaha. Ni siku nisipokuwa na hela sitakuwa na furaha, si ndio? Yes, nitakosa soda. So kitu ambacho Karo anakipitia, yes, kuna wanawake wanakipitia, msikate tamaa, jipambaneni kwa sababu mpo right. Na situation ya Remi tunajifunza kwa baadhi ya wanawake ambao wanajikuta wanajua. Unajua mzazi anatambua kwamba Remi kwa sasa ana fedha, si ndio? Na amemuuliza unatoa wapi fedha hizo? Mtoto anasema wala sio na wasiwasi. Yaani wewe cha msingi umekula, mambo mengine niachie mimi. Swala la kwamba nyama nimenunua wapi? Hilo swala nalijua mimi. Siku Remi akija kumtokea puani na mama yake akamwambia, nilikuona kipindi kile ukiwa na fedha nyingi nikakuuliza ukanipuuzia, this time unalia. Kwa hiyo kama ni kulia wewe lia tu. Ni mbaya sana kwa sababu tunapaswa kuwaheshimu wazazi wetu na wanaume pia tunapaswa kuwaheshimu wazazi wetu. Nimeongea kwa wingi kwa sababu nikisema niongee kwa umoja itaonekana kama namsema mtu fulani. Haya, lakini tukija upande wa midevu, hizi ni tabia za wanaume ambazo zipo. So we must be very careful kwa wale wanawake ambao tunaishi nao. Sometimes na wao huenda wakawa na tabia kama hizi. Nataka nimtumie mwanaume nipate pesa niondoke. Sasa midevu, yeye ni mtu ambaye anakuja anapiga then hivyo, sio tabia nzuri because kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyapata. Hawajazungumzia issue ya kupata magonjwa, lakini kitu ambacho kipo. Yani filamu zinakuja au series zinakuja katika mtindo wa kutuelimisha katika namna moja ama nyingine. Ila ninaomba maisha ambayo Baba Karobo anaishi na Mdoli ni maisha ambayo yapo. Yes, yani kuna wakati wanaume ni wajanja sana. Sisi watu tunaoga mara moja kwa siku, tunahisi ndio kila kitu tumemaliza, lakini tukija kwenye mazingira ya ndoa kuna muda inabidi ujionyeshe na utofauti. Unajua Mdoli amekuwa ni mtu wa karibu sana, as wanasema mwanaume ni mtoto, si ndio? Yes, mtoto wa kwanza kabla hujampata mtoto basi ni wanaume, lakini sio mbaya, ni maisha ambayo yanafurahisha. Baba Karobo hafanyi vile kwa sababu hapendi, lakini nahisi anafurahia kuona mke wake mara kwa mara anamwambia hivi na hivi, kuna raha fulani hivi. Yes. By the way, sina mengi sana ya kuzungumza kwa leo, tuishie hapa. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.